Ninaamini si kana kwamba ndani ya Tanzania tuna machawa wengi kuliko wapenda haki, isipokuwa wapenda haki huenda hawajahesabu gharama bado ya kuishi hiyo haki. Kwa hiyo wameamua kunyamaza au kuikwepa hatari, lakini huenda wangepiga kelele na kupinga ubaya, wabaya wangefikiri haraka sana kurudi nyuma na kuacha ubaya wao, na ingekuwa njia nyepesi ya kuendea ukombozi ambao tulitakiwa kuendea, au jumla wa hatua kubwa ambayo katika kuishi kwetu duniani tunaingoja kusema Mungu atuhurumie kufika huko.